Katika siku ambazo zinaweza zikawa ni siku nzuri sana kuwahi kutokea katika ukanda wa Konde Music Worldwide, basi leo ni siku mojawapo. Kiukweli nadhani inawezekana ikawa ni siku bora kabisa katika maisha yao na ni siku ambazo hakuna yeyote ambaye anaweza akapinga. Lakini kubwa zaidi ni ukweli ambao kijana Aslay ambaye tunamfahamu, huyu ni miongoni mwa wasanii nguli pia vile vile. Juzi kati hapa alikuwa anatimiza miaka yake 10 katika Bongo Flava, ameihudumia Bongo Flava, kiwanda amekihudumia na amekipa zawadi ya muziki mzuri sana. Hiyo haipingiki, iko wazi kabisa, kila mmoja anafahamu. Lakini hiyo hiyo pia haiondoi ukweli kwamba Aslay amekuwa ni miongoni mwa vijana waliovutia vijana wengi zaidi kwenye kusimama kujitegemea na kupambana kufuata vipaji vyao kutoka katika utoto mkubwa. Lakini hiyo hiyo pia haiondoi ukweli ama dhana ya kwamba Aslay hajui ama hatambui uwepo wa watu bora zaidi katika game yetu. Wanasema siku zote real recognize real, hiyo iko wazi kabisa. Nina imani unaweza kuwa unakumbuka posti ya Harmonize leo ambayo aliweka katika ukurasa wake wa Instagram, na hii inatokana na kile ambacho Boomplay walishakiandika mchana. Ni wazi kabisa walizungumza kwamba Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao wanatakiwa kutizamwa zaidi katika kipindi hiki kwa sababu ametoa album ya Made for Us na ni album ambayo kwa mwezi Septemba imekaa namba 1, mwezi uliopita ilikaa namba 1, ni almost karibia miezi yote kipindi ilipokuwa inatoka imekaa kwenye chati hiyo. Lakini kubwa zaidi ni namna ambavyo Harmonize ameingiza album mbili katika ile top 5. Yani ukitaja zile album bora 5 zilizoingia katika kinyang'anyiro ama katika nafasi hiyo, basi album mbili ni za Harmonize. Hizo zingine hapo ndo utakutana na Khan, utakutana na Made, I mean, yeah, Love Sound Different ya Barnaba, lakini pia na album zingine. So ni wazi kabisa hii ni moja kati ya pongezi kubwa sana ambayo imefanyika. Harmonize mwenyewe alitoa mara baada ya kuona jambo hilo, akatoa kama ni zawadi sasa kwa mashabiki zake kwamba mwaka huu ataachia album mbili, moja ikiwa ni ya Bongo Flava, a pure Bongo Flava, lakini nyingine itakuwa ni ya kimataifa zaidi kwa maana ya nyimbo za Kiingereza. Ni sehemu ambayo Harmonize amekuwa akiamini zaidi kwamba tunahitaji kwenda kimataifa zaidi ili kupenya katika engo hizo, basi kuna umuhimu mkubwa wa kubadilisha lugha na kuanza kutumia lugha ya Kiingereza. Sasa hilo moja, mbili na kubwa kuliko yote ni baada ya watu wengi kuanza kushuka kwenye ulimwengu wa comments, lakini pia maswali ambayo yamekuwa akijiuliza. Watu wengi wanajiuliza kwamba huyu jamaa ataweza vipi kuachia album mbili kwa maana ya Harmonize. Lakini kwa wale wanaomfahamu wanasema hilo si shida kwake. Diamond Platnumz analifahamu hilo kwamba jamaa ni mmoja kati ya watu waandishi wazuri sana. Watu ambao wamewahi kuthibitisha hata hilo. Kwa mfano kuna mkongwe wa Fandesele anasema aliwahi kumwambia hata Diamond Platnumz kwamba mtu atakayekupa shida ni huyu dogo, kwa sababu ni kama tayari alishaumbwa ama alitengenezwa ili aje aimbe tu yeye, yani ni kuimba tu. Lakini pia watu wengine kadha wa kadha maarufu wenye majina na wao pia wamekuwa wakilithibitisha hilo kutokana na ubora ambao jamaa amekuwa nao. Sasa ukiachilia mbali ubora huo ambao Harmonize amekuwa nao, hata wasanii wenzie kama Aslay wakati anatambulisha watu ambao wangeweza kuperform katika jukwaa lake ambalo lilifanyika tarehe 30 ya mwezi Septemba mwaka 2023, Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao walitajwa kupanda katika jukwaa hilo la miaka 10 kusherehekea miaka 10 ya Aslay na nyimbo 100 kwenye game ambazo tayari ameshazifanya, zingine zilikuwa bado hazijatoka, zilitoka kama surprise siku ile. Sasa wakati anamtambulisha Harmonize kwenye posta yake alisema atakuwepo huyu mtu mbaya kabisa ambaye Mama Samia anafahamu ukubwa wake, Mama Samia anapenda nafasi yake, Mama Samia ana appreciate kila anachokifanya na yeye pia atakuwepo. Akasema najua mnafahamu bala lake akiwa juu ya stage, lakini si hivyo tu, alisisitiza kwamba nafahamu pia kwamba mnajua balaa lake atakapokuwa na mimi katika stage, na akasema kitu ambacho hutakiwi kukisahau pia ni kwamba lile goma letu la pamoja na lenyewe pia litapanda ama litapigwa vibaya mno. Kwa nini alisema hivyo?
Watu wengi wameshawahi kuzungumza, kwa mfano akiwemo Teacher ambaye mara nyingi nimekuwa nikifanya naye interview, lakini pia Wakongwe wengine ambao niliokutajia wasanii wenzie huwa wanasema Harmonize ni miongoni mwa vijana ambao wana nafasi kubwa sana na uwezo mkubwa sana wa uandishi. Na wengine wanasema jamani, kama ana mtambo wa kuandaa nyimbo, ni kama ana mtambo wa kutunga mashairi, ni kama ana mtambo wa kufanya kitu poa kupita kawaida. Jambo lingine kubwa kuliko yote ambalo Harmonize amekuwa akilivunia na alishaweka wazi kwamba katika kuandaa wimbo ama katika kuandaa nyimbo za Bongo Flava kwake ni kama kunywa maji, kwa sababu hatumii nguvu, na ni wazi kwa sababu Bongo Flava kwa mujibu wa maelezo yake anasema ilimuita, yeye hakuiita. Yeye kitu ambacho alikiita na alikitafuta kwa nguvu zote ulikuwa ni mpira, kwa maana mpira wa miguu, lakini kwa Bongo Flava ilimuita ili aitumikie, na ndio maana amekuwa akiitumikia kwa raha, amekuwa akiitumikia kwa kujiachia, lakini pia amekuwa akiitumikia kwa nguvu zake zote. Ni wazi na ni dhahiri kabisa kwamba miongoni mwa wasanii ambao wanatizamwa zaidi kwa sasa nchini Tanzania na wanaweza kuwa na nafasi kubwa sana ya kufanya poa, basi Harmonize ni mmoja wapo. So hongera kwake, lakini hakuna kitu kikubwa kama kuwa appreciated na watu wengine. Nikurudishe katika kama maisha kidogo ya kawaida, na hivi mtu kama huyu anapopewa pongezi na watu wengine, basi iwe chachu ya mafanikio hata sisi kwetu. Ni pale ambapo mtu anapokukatisha tamaa katika kila kitu unachokifanya, kuna umuhimu mkubwa sana wa kuangalia unaenda wapi. Japo wengine si kwamba wanatuonya, wanatukataza kwa kutukatisha tamaa, hapana, kwa sababu wanajua madhara ya hicho tunachokifanya. Lakini katika kile ambacho tunaamini kipo ndani ya uwezo wetu, kipo ndani ya mipango na fikra zetu, lakini pia kipo ndani ya passion zetu, basi kuna umuhimu mkubwa sana wa kukifanya kwa moyo kabisa, kukifanya kwa nguvu zote na kuhakikisha basi kila mara tunakuwa na nafasi ya kukifurahia kitu hicho. Kwa mfano Harmonize angesema abaki kimya, anyamaze, aache wale waliokuwa wakisema kwamba hatoweza, hatofika popote waseme, basi huenda asingefanikiwa kufika sehemu yoyote ile katika muziki wake, asingefanikiwa kufanya kitu chochote kile katika muziki wake. Na hili ni jambo moja ambalo tunatakiwa kulizingatia katika kile unachofanya. Hakikisha unafika nacho mwisho, kwa sababu kuna wengine wanakuamini. Mimi mwenyewe kipindi tunaanza utangazaji na hii Hatua TV, watu wengi walisema hatutofika popote. Wengine wanasema mtamwambia nani, mtazungumza nini? So kila mmoja alitoa ushuhuda wake, lakini wapo ambao tulianza nao wakatutia moyo walipoanza kuona nafasi ya kwamba watu wanaanza kutuamini na kufuata habari zetu. Bahati njema sana hatuna habari za uongo uongo, so ikatutengea nafasi ya kuwa na watu wengi zaidi, mpaka mwisho wa siku wale walosema haukufanikiwa ama hutotoboa, mwisho wa siku wamekuwa ni mafani wako, so huwezi ukawachukia na maisha yanaendelea. So vivyo hivyo hata kwa upande wako una nafasi kubwa zaidi ya kushirikiana nasi kwa kushare na ndugu jamaa na rafiki, lakini pia kwa kutoacha kufanya kile unachokifanya, kwa sababu mwisho wa siku wewe ndo unajua unaenda wapi na unatakiwa kufanya nini. Hii ni Hatua TV. Congratulations to Harmonize, lakini pia hongera kwako wewe mpambanaji ambao unahakikisha kila siku unatengeneza namna ya kupata kipato chako, lakini kama unapata basi kukuza hicho kipato chako. Hatua TV with you everywhere.